Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kama ilivyo ada, desturi ya uongozi wa Young Africans, pindi ambapo inakwenda kwenye jambo lolote lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuhusia katika vitabu vyake vya dini, miongoni mwa makundi ambayo mnatakiwa kuyajali ni makundi yenye uhitaji maalum. Basi kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya MC Alger, kwa uwakilishi mkubwa wa tawi la Young Z, tawi la vijana miongoni mwa matawi bora kabisa Young Africans, nao wamesapoti uongozi wa Young Africans kwenye kulifanya hili. Mbali na hapa, yapo matawi mengi ya Yanga ambayo yameamua kufanya hiki ambacho Young Z wanakifanya siku ya leo. Nisiwe mzungumzaji sana, niwakaribishe sana wanahabari hapa, lakini pia na imani wenyeji wa hapa.
Yanga oye! Huku ndo nyie makolo nyie. Ah, Yanga oye! Safi. Nashukuru mheshimiwa kwa nafasi ya kipekee ambayo umenipatia. Kiukweli mimi sikuwa mzungumzaji kabisa siku ya leo kwa sababu tawi hili ambalo limekuja hapa ni tawi la vijana na liko na muundo wake wa viongozi. Kwa hiyo busara nzuri zaidi ilikuwa ni kuwapa nafasi wao wawasilishe na wakamilishe kile ambacho wamekikusudia kukifanya. Lakini kwa tawi hili sasa linalelewa kwenye idara yetu ya wanachama. Ndio maana mzungumzaji mkubwa kwa niaba ya klabu akawa Kindoki kutoka idara ya wanachama. Ila kwa kuwa umetaka niseme kidogo na kazi yangu ya msingi ni kusema, basi nitasema kidogo.
Karibu.
Kwanza nianze kwa kuwapa pongezi.
Asante.
Kazi mnayoifanya hapa ni kazi ngumu kweli kweli. Inaweza kuonekana kazi rahisi kwa sababu siku zinazidi kwenda, watoto wako hapa, lakini ni kazi ngumu. Ulitegea niongee? Safi. Lakini ni kazi ngumu kwa sababu kila ambako tunapita kwenye vituo hivi, changamoto hizi zinafanana au zinazidiana. Lakini msingi wa yote ni kuonyesha kwamba kazi hii mnayoifanya ina changamoto zake, na kama si mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuwapa mioyo ya huruma, pengine mngeshakata tamaa muda mrefu. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azitie nafsi zenu, mioyo yenu huruma hiyo.
Asante sana.
Watoto bado wanaohitaji huruma yenu wako wengi, na naamini milango bado iko wazi, mtaendelea kuwapokea.
Amina.
Kwa klabu yetu ya Yanga leo naamini Young Z wamekuwa wa kwanza kuja hapa kama tawi, lakini kwa kuwa tuna matawi mengi, basi na sisi tunaomba milango iendelee kuwa wazi kwa matawi mengine ya klabu yetu ya Yanga yakihitaji kuwatembelea yawatembelee.
Amina. Karibuni sana.
Jambo la mwisho ambalo uligusia kwenye hotuba yako ya awali, ulisema kuna vijana hapa ambao wameshaoa na wengine
Nimeolewa.
wameshaolewa. Sasa hiyo depo ambao hawajaolewa wapo. Tukimaliza hili zoezi,
Ili uanze ile kazi yako.
si ndio mheshimiwa?
Karibu.
Nimekufurahisha eh? Tutazungumza zaidi. Bana watoto tunashukuru bwana mmetupokea, tumekuja. Naamini mashabiki wa Yanga hapa mko wengi. Mko wengi kuliko wenzenu, na tunaona sura zenu ni za furaha mkiwa mnaamini klabu yenu inakwenda kufanya vizuri siku ya kesho. Mtakaojaliwa kuja uwanjani karibuni sana.
Asante.
Mtakaobakia nyumbani kufuatilia mechi hii kupitia TV, kubwa ni dua zenu, wachezaji waamke salama, tukapambane na mwisho wa siku tupate matokeo mazuri.
Amina.
Wale wa timu nyingine najua wataungana na wafungwa wenzao watakuwa hawana pa kwenda Jumapili, kwa hiyo muwape pia support ya kukaa nao kwenye TV. Bwana, kwa haya machache Nafikiri tupe ruksa tukabidhi tulivyojaliwa kuja navyo, alafu tukaendelee na taratibu nyingine.
Asante. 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 Haya.
Sisi kama Young Z tunashukuru kwa kupata wasaa huu kuweza kujumuika na watoto. Kiukweli utambulisho umekuwa ni wa kugusa sana, na sisi kama vijana tunaahidi haitakuwa mara ya mwisho kuja hapa. Kimsingi tuna mambo mengi ya kufanya kutokana na utambulisho uliofanya, na tutakwenda na tutarudi tena. Tunaishukuru klabu ya Young African kwa kutupa platform hii, na tunaomba tu mtuombee zaidi katika upambanaji wetu, Mungu aweze kutubariki na safari zingine pia tuweze kurudi hapa tujumuike na watoto.
Amina.
Sitokuwa msemaji sana kwa sababu tuko na msemaji wa team wa club, yeye atazungumza mengi ambayo yamekusudiwa kusemwa na club yetu. Asante.
Asante.
Asante sana.
Ya habari za jioni viongozi, wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika. Karibuni sana. Tunayo furaha kuwakaribisha kwenye makao yetu ya kulea watoto, makao ya Chakuwama, na tunafurahi kuona kwamba tayari mko kwenye makao yetu, kama ambavyo mlileta ombi la kuja kutembelea kwenye makao yetu na kuwaona watoto wetu, pia kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa kesho wa timu yetu ya Yanga Afrika pamoja na wale MC Alger ya Algeria. Tunafurahi kuwakaribisha, karibuni sana.
Asante sana.
Na nichukue tu nafasi hii sasa kutoa historia fupi ya makao yetu ya kulea watoto yatima, makao ya Chakuwama. Ninaongea mbele yenu ni mlezi mkuu, kwa majina ninaitwa Hassan Hamis. Kituo cha Chakuwama kilianzishwa mnamo mwaka wa 1998 na mwanzilishi ni mwanamama ambaye alikuwa anaitwa Saida Hassan. Historia ya mama huyu ni kwamba alilelewa pia na watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali, lakini akilelewa kwenye familia na akilelewa na wazazi wawili. Kwa hiyo hata baadaye alipokuwa na kuanza kujitegemea, naye alianzisha huduma kama hii kwa kuwakusanya watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali na kuwalea. Alianza akilea watoto wasiopungua watano mwaka wa 1998, lakini mpaka leo tunapoongea tunao vijana wasiopungua 400 takriban na 90 ambao wamelelewa kwenye senta hii na ambao kwa sasa wanajitegemea. Wapo ambao wameolewa, lakini pia wapo ambao wameoa. Hali kadhalika Mungu amewabariki, wapo waliopata kazi kwa maana walioajiriwa na serikali yetu, lakini pia wapo ambao wameajiriwa na sekta binafsi, na hali kadhalika wapo ambao wamejiajiri wao wenyewe. Kwa sasa tuna vijana 71 ambao wapo kwenye makao. 31 ni vijana wa kike na 40 ni vijana wa kiume wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka 18. Lakini tunao watoto wa makundi 6. Kundi la mwanzo ni la watoto ambao hawana wazazi, lakini kundi la pili ni la watoto ambao wamepoteana na wazazi wao. Kundi la tatu ni la watoto waliotelekezwa. Kundi la nne ni la wale waliofanyiwa ukatili. Kundi la tano ni wale wenye ulemavu, na kundi la mwisho ni la wale waliofanyiwa biashara haramu ya usafirishaji watoto kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama kituo tunawapatia mahitaji mbalimbali ikiwemo mahitaji ya elimu, chakula, mavazi, huduma za afya, upendo na kadhalika. Kituo kina wafanyakazi wasiopungua 12 ambao wanafanya kazi mbalimbali. Wapo walezi, wapo walimu, wapo wapishi, wapo watu wa usafi wa mazingira, wapo madereva, lakini pia wapo walinzi na kadhalika.
Kituo kina mafanikio mengi japokuwa zipo changamoto mbalimbali. Mama huyu ambaye ndio mwanzilishi wa huduma hii alifariki dunia miaka 6 iliyopita. Pamoja na kuwa kwamba amefariki dunia, lakini bado kazi aliyoianzisha inaendelea. Nimalizie kwa kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africa kwa kuamua kuja hapa kututembelea na kuwatembelea watoto wetu, ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea mchezo kati ya Yanga na MC Alger ya Algeria. Ninawashukuru sana na ninawakaribisha sana, karibuni.
Asante sana.
Zinazidi kuongezeka za kuongeza watoto kwenye hiki kituo. Kama walianza 6, leo wapo zaidi ya 6, manake ni kwamba inawezekana baada hapa wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya mkurugenzi wa matawi pamoja na wanachama, kwanza niwapongeze Young Z. Unajua sisi tuna matawi mengi sana kwenye idara, lakini matawi ambayo yanaenda na kasi ambayo Young Africans Sports Club tunaihitaji, basi Young Z limekuwa ni tawi mojawapo. Yanga tumekuwa na utamaduni wa kutoa au kujitolea kila tunapokuwa na mchezo fulani kwenye baadhi ya vituo ambavyo vinahitaji. Sasa Young Z hao kwa upekee wao wakaona hii ni sehemu na sisi ya kwenda kuisaidia klabu katika level ya matawi kwa kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wenzetu ambao wana uhitaji. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati sisi tunakwenda kwenye mchezo mgumu siku ya kesho dhidi ya MC Alger, ambapo wanayanga wanatamani au wanatarajia kwenda kufurahi na kwenda kufuzu robo finali, wapo watoto ambao wao muda huo wana changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ili tuweze kwenda wote sambamba tufurahi kwa pamoja, ni lazima na sisi pia tuwaandae hawa kwa kuwafariji kwa kile ambacho kinawakabili, na ndio maana unaona Young Z kwa pamoja wamejikusanya na kuwaletea chochote kitu ambacho kitakuja kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba hawa watoto wetu. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa niaba ya mkurugenzi, idara ya wanachama, tunawapongeza sana, lakini pia tunawaomba viongozi wa kituo hiki muendelee kupokea watoto hawa, kwa sababu hawa watoto hawajajileta wao wenyewe, wameletwa, wana changamoto mbalimbali, na nyinyi ndio mnafanya hiyo kazi ya kuwalea. Na kulea katika jamii hutakiwi kulea mtu mmoja, kila mtu ni mzazi wa mtoto hata kama sio wa kwako. Kwa sisi Yanga tumejitolea kwenye eneo hilo kwamba tutahakikisha kwenye kila tunapokuwa na jambo tunahitaji kulifanya la kusaidia jamii, tutakwenda kugusa pale ambapo tunapaweza. Na kwa Young Z wameonyesha mfano mzuri kwa matawi mengine, kwa sababu Yanga ina matawi mengi. Matawi haya yakiamua nchi nzima kufanya hiki ambacho Young Z wamekifanya leo, basi naamini kwenye vituo hivi ambavyo vina watoto wana uhitaji, tunaweza tukaenda kupunguza changamoto kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana Young Z, niwapongeze na nyinyi kwa kazi kubwa mnaoifanya. Ni kazi ngumu, lakini msikate tamaa. Hampo peke yenu. Tuliposema Young Africans Sports Club, maana yake tunajua kwamba tuna vijana na changamoto, tunahitaji tuwasaidie na wao waje kuwa Young Z wa baadaye. Kwa hiyo hawa leo kwa hiki ambacho tumekifanya, naamini hawa watakuwa mfano bora, watakuwa mashuhuda baadaye, na ni wanachama na mashabiki wa baadaye ambao watakuja kuishuhudia Yanga iliwahi kufanya jambo akiwa katika umri mdogo. Kwa mimi kwangu ni hayo, nawashukuru sana.